Shemeji, karibu.
Asante. Kwani wewe bidada ulikutana naye maeneo gani ndugu yangu?
Kule mitaa juu kule, mitaa Kapolo kule, kwenye majumba ya kifahari kule ndio nilipomwonea huyo bidada.
Seke seke kwenye kazi, yani seke seke paka nyumbani.
Halo bosi.
Uko wapi?
Niko hapa nyumbani.
Oh, samahani kwa usumbufu. Njoo ofisini mara moja.
Ah, sawa, haina shida bosi. Nakuja.
Okay.
Maana nilifika hapa nyumbani kwako.
Okay.
Ah, sawa. Shemeji. Nilimfuata bosi, aliniambia yupo hapa, lakini ameniambia nimfuate ofisini. Kwa natoka mara moja.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Pole sana dadangu. Kwa hiyo unataka kuniambia huyo bwana mkubwa au huyo bibi unampigia hapokei simu yako kabisa?
Kakangu apokee simu zangu kabisa. Yaani sijui labda ungejaribu kupiga kwako.
Hilo ndio jambo loliache hilo. Hebu nipe hiyo namba bwana. Iandike huko. Sasa anapigiwa na mtoto wa kike hapokei simu. Angejua kwamba huu mji na watoto weupe ndio mji mwake mwake, watu wananunua rangi hizi. Dada, hebu hakikisha tena ndio wenyewe hii.
Ndio yenyewe hiyo hiyo kakaangu. Hiyo hiyo.
Okay.
Mwisho 20.
Haya maajabula. Haya mauzula wenyewe watoto wa mjini wakwambia mauzula haya. Sasa dada nikwambie tu, huyu kakuingiza mjini. Hapa cha msingi dadangu, fanya mpango urudi kwenu.
Kakangu, changamoto sio kurudi nyumbani. Tatizo sina nauli. Nauli nilokuja nayo kutoka nayo nyumbani ndio hiyo hiyo niliyokuwa nayo. Na yeye amenidanganya kama huku mjini kuna kazi. Sasa tokea nifike, kila nikimpigia simu zangu hapokei.
Kwani kutoka hapa mpaka kufika kwenu how much shillings about? Yaani ni kiasi gani?
Shilingi 40,000.
Uruba 40 hamsa thalatha amanya samanya. Sawa. Mimi nikwambie tu dadangu, kwa mimi hapa geto kwangu au nyumbani kwangu pale nina akiba shilingi 10,000. Wenye wakwambia mtese shuka la Masai nalo nyumbani. Cha msingi na mimi ninavyoishi na majirani siwezi kukosa 30. Thate. Thate. Twende nyumbani.
Nitashukuru sana kakaangu. Asante sana.
Usinishukuru hivyo, usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Mungu unataka kupiga magoti kwa makubwa unayotufanyia. Twende tu nyumbani. You should go out here. Thank you.
Mbona simu zangu okoti, muda mwingine nakupigia upatikani vipi wewe? Oa, sinaongea na wewe au dharau?
Wakati unanipigia nilikuwa mbali na simu, afu simu yangu imeisha chaji. Ndio nilikuwa naenda kuipeleka chaji.
Au si? Poa, sikia sasa. Tuingie geto hivi.
Jamani, hujaridhika tu.
Siliziki? Siliziki na nini? Wewe tuna siku ya tatu tujaonana mimi na wewe. Wa mimi hapa mimi sielewi sasa hivi mwenyewe yani. Kichupa kimejaa alafu namna gani nataka naelewa unajua. Tuingie mtaani kwanza.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Nimekuita hapa kwa ajili ya swala hili moja. Na mashamba yako Mlimba, nahitaji ulichonisaidia mwaka jana ni kwamba nahitaji nipate matofali ili nijenge godauni kule kwa ajili ya kuhifadhi mpunga. Sasa nikaona hamna mtu zaidi yako wewe kijana.
Ndio maana nimekuita ofisini kwangu. Kwa hiyo naomba unisaidie. Naomba piga gharama zako nipate matofali. Ikiwezekana wewe pia ukasimamie, kwa sababu nimefanya kazi na wewe vizuri na ni mwadilifu sana. Kwa hiyo nakuomba kijana, kukuita ofisini kwangu, ikiwezekana hata kesho hiyo kazi natakiwa tuifanye. Sawa?
Sawa, haina shida. Mimi nitaenda kukaa chini ili niangalie kwenye zile tofali zangu kama zitakuwa zinatosha au vipi. Lakini hata kama zitakuwa hazitoshi, najua pale jirani yangu Kompo pia ana tofali nyingi pia. Tutafanya hivyo ili tukamilishe huo ujenzi wako.
Sawa kijana, usio na wasiwasi kuhusu swala la pesa, sio tatizo. Ninachotaka kazi tu ifanyike. Sawa? Piga hesabu zako, niletee hesabu na kukabidhi pesa akafanye kazi. Sawa?
Basi mimi nitaenda kukaa ili nipige mahesabu kwanza nijue, alafu nitakuelekeza.
Okay, sawa, haina shida.
Kwa hiyo hadi Chiparepa anajua kuwa mpo mapacha.
Ehe, anajua na anafahamu, labda ulikuwa mgeni wewe tu ndio tujui, lakini ndugu yangu yule mimi naye hatuelewani na hatuna mawasiliano mazuri mimi naye. Yaani familia yetu tumegawanyika, ipo kati kwa kati, wengine huku wengine huku, ndio maana unaona ananiumiza sana yeye.
Sasa kwa nini hamuelewani? Na kwa nini mmegawanyika hivyo?
Baba yetu ndo amesababisha matatizo yote.
Baba yenu mzazi?
Ehe, ni mzazi alotuzaa hasa, ila kwa stori zaidi mimi naona ungemtafuta Kulwa, maana yeye ndo anajua kila kitu na ndio yuko karibu sana na familia na matatizo yote yanatokea yeye anafahamu haya.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Okay, sawa. Ya, kama nilivyokuambia, hakikisha mtoto anapatikana. Ya, vinginevyo haiwezekani. Hakikisha mtoto anapatikana. Hiyo ndo furaha ya mke wangu. Fanya iwezekanavyo, vyovyote tu. Na pia hata hivyo, akipatikana mtoto pia na motisha ya kutosha kuhusu nyinyi wote mliofanya hiyo kazi. Sawa? Hakuna shida kuhusu pesa. Hiyo sasa hivi niko serious. Ya, ndo hivyo. Hakikisha mtoto anapatikana ili pia hata mke wangu pia afurahi. Ndo furaha yangu mke wangu. Akipatikana mtoto mke wangu atafurahi.
Jisikie uko huru. Hapa ndo ninapokaa. Wazungu nakwambia feel at home. Waingereza nakwambia feel at home. Wamarekani nakwambia feel at home boy. Sawa, karibia. Hapa ndo homeboy na huwezi amini, karibu sana.
Asante sana kaka.
Yes, huwezi amini hii sehemu nilipanga chumba na sebule nikarudisha. Vyombo viliwa na panya vyote.
Hey.
Mdogo wangu alipika mchuzi wa kuku akamwagia vyombo vyote vikaliwa na panya mwanzo mwisho.
Hey.
Yes, lakini huwezi amini kitu ambacho nimekuficha, lakini lazima nikwambie ukweli, mimi ndio ninaolipa kodi.
Ah.
Nalipa kodi ila ninaolipa kodi sasa ninamlipia kodi hajiheshimu kabisa mdogo wangu mwehu. Ndio mdogo wangu huyo.
Yeah.
Anaitwa nani? Dada Maria au Dada Mariamu. Ndio nikwambia kwamba tunakaa wote kwamba hana shida, kuna sehemu anafanya kazi zake za kufyatua matofali ndio huyu.
Ah.
Njoo tuongee ndugu yangu. Tunakuja, nipe dakika 2 3 4 4 minutes 5 1 na I'm coming. Njoo bwana tuongee kidogo. Sasa umesikia?
Mimi hapa bwana.
Pole sana dogo Janja. Hii ndo dunia mdogo wangu yani. Yaani hapa nadhani wewe mwenyewe umejidhihirishia kwamba binadamu wengine hawana wema kabisa. Sasa dogo Janja amekutoa kijijini, amekuja huko amekutelekeza. Wewe unafikiri utaishi vipi kwenye hili jiji na wewe mgeni? Ila sikia mdogo wangu. Mimi nitakusaidia. Ila kwa sharti hili, acha wizi. Yaani masuala ya wizi achana nayo kabisa. Kwa sababu mimi sehemu nitakayo kwenda kukupeleka mzamana mimi. Kwa hiyo masuala ya udokozi achana nayo. Sijui tunaelewana dogo Janja.
Sawa brother, nakuelewa. Kwa sababu na shida nitaacha wizi.
Kwa hiyo wewe usingepata matatizo usingeacha wizi. Hayo matatizo asingekukuta kwa wizi ungeendelea. Wewe unaona wizi jambo zuri dogo Janja? Achana na wizi mdogo wangu. Utakuja kufa umri sio wako. Sawa? Ila fresh, mimi nakusaidia kiroho safi. Tuingie hivi mdogo wangu.
Kwa hiyo kesho naondoka na basi asubuhi.
Yani yule pale anaondoka na basi asubuhi ambayo linaondoka saa 12. Alafu kingine nikwambie ndugu yangu Kakaduri, tumsaidie yule dada. Tumsaidie kwa sababu mji na ujua ulivyokuwa na vijana wa ovyo, atabakwa na rangi aliyokuwa nayo ile. Sio, umenielewa ndugu yangu, tumsaidie bwana. Tumsaidie bwana.
Sawa, haina shida. Mimi nitaondoka nitaenda kulala kwa mwanangu fulani hivi kwa Shungu kule anaitwa Lule.
Ah, kwa Lule. Lule hana baya.
Kwa hiyo mtoto yuko wapi?
Yule nilimwacha kwa shangazi yake daima pale. Si unajua Lule hana baya.
Kwa hiyo mmeshakula au?
Ah, miwezi amini yani. Nimekula miogo miwili mtoto sijajua kala nini. Kwa hiyo hebu zingatia bwana mtoto akale maana yani kuna muda yani mpaka namuonea huruma mtoto yani.
Basi sawa, haina shida. Mtaenda kuchukua chakula pale Zanzibar pale mgawani.
Ah, pale Zanzibar. Mungu akubariki sana. Yaani mimi namuombaga Mungu nianze kutangulia mimi. Yaani kwa kifupi nianze kufa mimi ili wewe umlee chakuli wangu. Wewe ni wewe una moyo wa ajabu, una moyo wa ajabu kweli kweli. Wazungu wanakuambia golden heart, you have this one.
Hiyo kauli nakukataza kila siku hiyo.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Acha mimi niende.
Sawa, haina taabu ndugu yangu.
Tutaonana kesho asubuhi.
Sawa.
Vipi mjomba?
Ah, fresh vipi ndugu yangu?
Kama gano ndo ilikuwa miguu ya kutoka uongo.
Hapa ndo nilikuwa nachomoka hapa ndugu yangu.
Da kweli nakubali kaka.
Unajua tena.
Ah, sema nini?
Ndio.
Mguu wako bwana, niko na mzigo bwana. Si umeona mwenye mazingira blaza ninavyokuambia.
Ndio, ndio.
Eh, ndugu yangu yani da dogo Janja mkutana naye mtakate hapo rafiki yangu, si unajua.
Ndio.
Anililia kishenzi shida, ni blaza nimefukuzwa, sina sehemu ya kukaa, ndugu zangu sijui kwa washikaji zangu wamenitoa kijijini wamenileta huku, sijui wameniambia nigia michongo. Mwisho wa siku wamenikataa, wameniambia nirudi kijijini, afu mimi sielewi hapa bro, hata sijui nalala wapi. Nikaona da.
Mm.
Huyu mwanangu moja kwa moja ngoja nimpeleke kwa mjomba Mpogo pale.
Ndio.
Anaweza akafanya kwenye moja na mbili udogo Janja, hata akazima mtaani kwako hapa mjomba.
Ah, huyu mimi siwezi kukaa naye ndugu yangu. Nisikilize Chipa. Huyu mbona ameshamalizana naye? Alafu sikia bwana Chipa, sawa?
Udogo unamjua?
Umemwona udogo? Mimi siwezi kukaa naye kwa jinsi tu alivyo, wewe mwenyewe muangalie tu muonekano wake. Sura yangu yenyewe unaiona hii. Sura yangu tu peke yake inatisha.
Naiona mjomba. Naiona.
Kama sura yangu inatisha, je, nije nimchukue na huyu tena nije nimlete hapa? Hii nyumba si itatisha hii kaka?
Du. Sema nini sasa?
Ndio.
Udogo sio cha sura lakini mbona habari za hapa michongo ya wizi hana kabisa udogo mtupoa yani.
Yaani nisikilize Chipa, tatizo sio wizi, tatizo lake huyu ni muonekano wake, hata sura yake mwenyewe si unaiona hiyo.
Ndio.
Wanatu wanaweza kujua mimi nafuga panya road hapa. Kwa hiyo mimi siwezi, wewe angalia jinsi gani ya kumsaidia huyu. Hata kukaa naye si ukae naye tu huyu.
Sababu sasa unajua pale mimi ninapokara kana mshikaji getu kwa watu, mimi nimestiliwa ndugu yangu.
Mnajibana tu hivyo hivyo. Ila mimi hapa mimi siwezi. Hapa mwenyewe unaona majanga kibao.
Kwa dogo Janja umesikia magarama?
Nasikia.
Ah. Baridi basi mjomba kama ndo hivyo mwanangu.
Hapo. Fresh tu wewe ishi naye tu hivyo.
Baridi mimi nitaenda kumalizana naye mbele nitajua tunafanyeje hapo.
Haina shida ndugu yangu.
Kwa heshima.
Poa.
Wa. Sasa hivi nimeleta mtu wa kazi. Huyo mtu ni balaa.
Yaani huyu anapenya popote pale. Anaitwa Wagoba. Hii mashine ni ya kazi. Yaani inapiga kazi vibaya. Kuna sehemu anapokosa huyu kupenya. Yaani huyu popote pale anapenya. Chombo hiki hapa. Anaitwa Wagoba.
Bosi, na swali kwenye hili.
Uliza.
Kuhusu kulala, lala wapi huyo mtu?
Kama kawaida yetu. Anapolala ni pale pale kwa dogo Shedi hapa.
Ah, haiwezekani bosi.
Oya. Nimeshasema.
Ah, oya, Shunta.
Oa.
Respect mwanangu. Mimi kwanza siamini kama utampokea udogo janja mwanangu kwa sababu mazingira alioleta miayusho si unajua bwana.
Utawala mwanangu. Mimi ni askari wangu. Mbona ndo vile vile tu kicha wangu we familia, si unajua? Kwa usiwaze yani ambayo matatizo afu ile yanapitaga.
Kabisa. Kabisa mwanangu, mimi leo tujai kupingana hata siku moja yani familia yangu.
Mbona ile ameshaisha kicha wangu.
Da kweli wewe dogo janja. Hapo umefika kwa bro. Kuwa na ama?
Tawala.
Yaani wewe ana noma hata kidogo, mtu poa kishenzi tofauti unavyomfikiria wewe yani. Ushanipata? Kikubwa cha kuzingatia dogo janja, miayusho achana nayo. Hapa nimekugea zamana ujue kwangu. Sawa? Oya, kwa mwanangu niambia bibi mama mtu kaondoka askari wangu. Lini anageuka mwana?
Ah, mtu yule mzee harakati nyingi, si unajua?
Ndio.
Kwa hiyo akikaa sana hapa on time moja harakati zake nazo zinaendelea na dolola.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima achanganyike changanyike, si unafahamu? Ila nahisi sio muda sana. Ana siku nyingi anarudi.
Basi baridi hapo wenyewe mama mtu atakapogeuka kama vipi utaniche? Ili ijue dogo janja na muhifadhi wapi, si unajua?
Amini utawala.
Basi limeisha mwanangu.
Tawala kaka.
Sasa wadogo ndio kama nilivyokuelekeza, si unajua bwana, respect zingatii.
Yeah.
Sio tena milio simu nini ile dogo janja miayusha na kwa noma. Au sio? Baridi hizi hapo. Sasa mimi nawabwaga hapo wenyewe.
Oh, utawala bosi. Baridi hapo.
Kivuli cha mapenzi yoyo. Kivuli cha mapenzi yoyo.
Chakoli.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau.
Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ah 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 ah. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale eh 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 eh.
Papa Mukulu, mutoto ya Kongo, mutu ya pesa.
Ilojoza mutalo. Ale chekecha chekecha eh. Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we.
Sikia. Mutunambo, muziki ya wakubwa, Eliki Mandala, Malume Kuku, Papa Feye,
Watoto wa miani vile wanavyolikataga ilo ngoma kinoma wo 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 wo. Sema ilo ngoma ye, ngoma ye, ngoma ye. Ilo ngoma ye, ngoma ye, ngoma ye. Unacheza ngoma